Marekani inatishia kuishambulia Iran katika vituo vyake vya nyuklia huko nchini Iran, Iran ikisema huu ni ukiukwaji mkubwa wa kanuni za kimataifa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lazima liwajibishe Marekani kimataifa, na hii ni kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran Ismail Baghaei, ambaye amesema siku 3 kabla vyombo vya habari vya Marekani vimeripoti vikinukuu vyanzo vitatu vya habari kwamba rais wa sasa wa Marekani anayemaliza muda wake Joe Biden alikuwa amejadiliana na timu yake, hasa na mshauri wa usalama wa taifa wa White House Jake Sullivan, kwamba walikuwa na mpango wa kushambulia vituo vya nyuklia vya Iran. Biden hatimaye hakufanya uamuzi wa mwisho juu ya suala hilo, lakini majadiliano hayakuchochewa na akili mpya, lakini yalilenga kushughulikia hali zinavyoongezeka. Vyanzo vya uchapishaji vilibaini. Suala hili limekuwa likiulizwa mara kwa mara kwa mtazamo wa sheria za kimataifa. Vitisho vya kutumia nguvu na nchi yoyote ni ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa na mkataba wa Umoja wa Mataifa. Suala hili ni ukiukwaji maradufu wa mikataba ya kimataifa, Baghaei alisema. Hata hivyo, amesema kwamba kitendo cha Marekani kutishia kushambulia katika vinu vya nyuklia vya Iran ni jambo ambalo lingesababisha janga la kimataifa, kwani Iran isingekaa kimya na hata washirika wa Iran wasingekaa kimya. Hata hivyo, Iran imesema kwamba katika kipindi ambacho imejijenga na kulinda miundombinu muhimu ya nyuklia katika taifa hilo, ni nyakati hizi ambazo zimekuwa ni hatari kwa taifa hilo, hususan kutokana na matishio mbalimbali yanayotoka kwa Marekani, lakini pia kutoka kwa taifa la Israel. Marekani na Israel walitishia kufanya mashambulizi makubwa katika maeneo ya Iran, hasa katika vituo vyake vya nyuklia. Tishio hili la Marekani ni tishio dhidi ya miundombinu ya nyuklia yenye amani ya nchi hiyo, alisisitiza Baghaei, akisema kwamba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linapaswa kuingilia kati na kuiwajibisha Marekani kwa kauli zake. Baghaei aliongeza kuwa tarehe 4 Januari, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alisema kuwa mamlaka ya Iran iko tayari mara moja kuingia katika mazungumzo ya kujenga na nchi za Magharibi kuhusu mpango wao wa nyuklia ikiwa wataleta makubaliano mapya. Kwa mujibu wa naibu waziri wa mambo ya nje wa Iran anayehusika na masuala ya kimataifa Kazem Gharibabadi, duru mpya ya mashauriano kati ya Iran na Ulaya kuhusu mapatano ya nyuklia itafanyika Januari 13, kwa maana ya wiki ijayo. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo, ni vitisho vya Marekani katika kufanya mashambulizi ndani ya miundombinu ya nyuklia ya Iran, jambo ambalo kimsingi lingeleta changamoto kubwa na kusababisha janga katika ulimwengu, kwani hali ingekuwa tofauti sana. Basi endelea kutufuatilia kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia The World News.